Kuna next time, eh?
Mm.
There is always next time.
Mm.
Yes, nikini unakaa wasiwasi hivyo. Ama umeshtuka?
Ni venye
Kwani nikuulize Pauline, auaminingi that mabosi wanaweza kuja kwa mtu kutembea? Unaniangalia unaona nikikaa ni kama eh? Ni nini mbaya?
Siaminingi wadosi wanaweza.
Juu ndio tegemeo lake. Sina mtu mwingine wa kumtegemea na niko na watoto wake na kibarua imekosa.
Yeye ako na watoto wangapi?
Ako na watoto wawili.
Na si aliniambia anaishingi na mmoja.
Mimi ndio naishingi na mmoja.
Huyo mwingine alienda wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu hapa ni Eastern TV, na kabla tuende mbali, mimi husema you make sure that you subscribe, you comment and also share. Now mnaweza shindwa ni wapi tunaenda. You remember the lady ambaye tulikuwa na yeye kwa the lady that we had employed in our office, ule alikuwa anafaa kuwa anatuoshea kwenye waga anatuoshea. Now I have received a call today na nikasema that I'll be updating you on what is happening, na nikaambiwa vitu ambazo zilishtua sana, of which I'll not be telling you what happened. Mi ningependa we go to her place na tuweze kujua chenye kiliweza kufanyika because a lot happened. Na you remember she's the one who messed, sio sisi tulimess, ni yeye, ni wewe mwenyewe ndio aliweza kujikosea. So alinipigia simu na nikasema kwamba I'll not leave you behind because sisi tulisema tutamshtaki but chenye kimemfanyikia we just thought it's good for us to update you. So tunaenda kwa Pauline. Hata mtu akiwa kutenda mabaya, this is a very simple lesson. Haufai kulipiza na mabaya simply because alitukosea na akafanya vitu ambazo alifanya, haimaanishi that we should not respond to her cries, ati hatufai kuwa tunamsaidia. So ametupigia simu mamake, so we want to know what really happened, what really happened, na ameniambia tukutane kwao. So alinipigia asubuhi, sijui kama ako nyumbani. I'll be calling her because kwao ni hapa tu chini. So nimesema ni update, msiulizange ule msichana alishikwa Samaritan, ule msichana mwenye aliwasaliti alienda wapi? Hello, hello Mama Pauline, habari yako? Nilikuwa nauliza hello.
Yeah.
Nilikuwa nauliza uko kwa nyumba?
Eh, niko kwa nyumba.
Oh, sawa, ndio sisi hao tunafika. Ni kukuja tunakuja.
Ah, nikuta nikuje.
Uko wapi wewe? Uko kwa nyumba?
Eh, niko kwa nyumba.
Sawa.
Sawa.
Okay. So ako kwa nyumba, let us go and see. She sounded so confused at the first time when I called her, but all in all, we are going to make sure that at least tumeweza kufanya nini, weza kumsaidia. So si mbali, ni hapa tu, na nimesema niwapigie kabla tufike hapo, ndio watu wasiulize ni nini inaendelea. Nimesema I just talk to you. Yes, director bado ana record, eh? It's here, so tutakuwa tukiingia tuone venye mambo yatakavyokuwa. So this is the place, tutapark hapa ndio kufungulia director. Kwa sawa, acha nikufungulie, acha nikufungulie. Yes, Mlango hata huko umefunga hii. Yes, so sasa ni wapi? Kanisa yenyewe si ni ile? Kanisa ndio ile. Mama Pauline, niko hapo kwa kanisa. Umeniambia kwako ni wapi exactly? Niko kwa hiyo church. Si juu niko kwa kanisa. Nateremka na hiyo kanisa ama ni wapi? Juu wapi? Niko kwa kanisa, nikiwa kwa kanisa kwako ni wapi? Ni juu niko hapo, hebu kuja hapo kwa kanisa basi. Choo. Mama ananiambia kwake ni kwa kanisa alafu ananiambia ako kwa nyumba bana. Si ndio church? So, oh, ni hapo. Unajua nimepita na nikaenda pale kwa kanisa. Habari yako?
Nzuri.
Yes, uko salama?
Kabisa.
Yes, finally tumefika. Huku kwenu si complicated. Ukiambia mtu kanisa nakuwa karibu, najua nilikuwa nimeenda kwa ile kanisa.
Kutoka kanisa hapo unaingia.
Unaingia hivi. Oh, ni venye sasa sijai kuja, unajua tunaongea na wewe kwa simu.
Sawa.
Lakini wewe ndio Mama Pauline?
Mimi ndio Mama Pauline.
Sijai kuona hata kwa picha.
Ndio tunaongeanga kwa simu.
Okay. Uko mzuri?
Niko kabisa.
Unakaa ni kama ulikuwa unalia. Ulikuwa unalia?
Kwa nalia.
Ni nini mbaya?
Ni vile niko na matatizo kidogo kidogo.
Okay. Na mimi nilisema wakati tuliongea naye kwa simu nikakwambia kwamba ndakuja na ndio tuweze kuongea. Unajua mimi nasemanga wakati mzazi anakuita ama mtu wa rika ya mama yako, ni vizuri unamsikiza na unasikia shida yenyewe iko wapi. Unaona?
Umefanya karibu mzuri kwa kukuja. Nimeshukuru.
Okay. Yeah, nilisikia ukiitwa Mama Pauline ama Mama Kamau.
Mama Kamau.
Kamau anakuanga wapi?
Kamau anakuanga Hawkers Town.
Oh, Hawker Town. Oh. Usishtuke na ile ni kamera. Tuna record sababu unajua unaweza enda mahali ukutane tuna watu ambao wanaweza kufanyia mabaya, lakini sijasema ni wewe. So tunapenda ku keep records, watu kujuana na ndio tuweze kujua venye tunaweza saidiana. Ulinipigia simu jana na tukaongeongea na nikasema ya kwamba leo nitakuwa niki create time because yes, tuko na kampango kidogo ka tumambo ambazo tunafaa kuwa tukifanya, lakini juu Pauline ni mfanyikazi wangu, amekuwa mfanyikazi wangu, nikasema ndatengeneza time kidogo kuja tuongeongee.
Okay, umefanya vizuri.
Yes.
Umefanya vizuri.
Yes. Kazi unafanya, ujaenda kazi ama ufanyangi kazi?
Sijaenda, kibarua imekosa.
Okay. Mungu ata provide tu.
Amen.
Unajua Mungu ndio wanga anapeana. Yes, nakuwekea kaka kitu kidogo tuongeongee. Yes, uweze kuniambia kile ambacho kilifanya ukaniita.
Oh, nilikuita tusaidiane.
Yes. Okay.
Kwa tusaidiane tuda tukiongeaongeanga kidogo ndio ujue nyumba, ndio nikikuita siku ingine ukuwa umejua nyumba.
Tunasaidiana aje sasa mama? Uliniita juu ya hiyo, si mtu anaongeanga anasema ume.
Hapana, si juu ya hiyo, nilikuita juu ya
Habari yako? Salama sana. Kabisa.
nilikuita juu ya Pauline.
Nini?
Pauline alikuwa na matatizo, sasa akakunywa dawa, nikaenda nikamchukua kwake. Sasa nilikuwa nataka twende nyumbani umuone hata wewe.
Alikunywa dawa sababu gani?
Juu unajua hawezi kuongea ukweli, anasema hivi hivi hivyo.
Unajua wewe ni mama yake, unaweza kuwa wewe unamuelewa zaidi kuliko venye namuelewa. Alafu mimi sipendi kujiingiza kwa mambo ambayo itaniletea shida. Unaona? So wewe kuniita hapa kuniambia ati unataka kuja niongee na yeye, sijui alikunywa dawa sababu nini, dawa ya nini? Yeye alikwambia ni nini ilifanya akakunywa dawa?
Alikunywa dawa kwa juu
Hmm?
aliniambia ni ma stress tu.
Mm. Kwani hutaki kuongea, unaogopa?
Hapana, hapana, niko sawa.
Umeniita lakini unaniogopa. Alikwambia alikunywa dawa ya kufanya nini? Alikuwa anataka kufanya nini ndio dawa?
Alikuwa anataka kukufa ati ameona maisha yake imemlemea kwa juu na Job.
Unajua Pauline, wakati nilimchukua
Mm. Mm.
mi nilikuwa nimeona msichana mzuri sana, na wewe kama mama yake, hata wakati tumekuwa tumeongea nawe kwa simu, nimekuwa nikikuongelesha na kuambia kwamba nitasaidia Pauline, na mimi sijaiona dalili zote za mtu kama huyo kuwa na commit suicide ama mtu mwenye anakaa kukunywa dawa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh.
So ukiniambia amekunywa dawa na unataka nikuje nimuone, kitu ya kwanza mimi Pauline, mimi sifanyi kazi na yeye.
Mm. Mm.
Wewe unajua hivyo?
Mhm.
Umejua sifanyi kazi na yeye?
Eh.
Na kwa nini unaniita nikuje nimuone?
Nakuita kwa juu ulikuwa bosi yake.
Mhm.
Mm.
So nafaa kuja kumuona sababu nilikuwa bosi wake?
Hapana, tumuongeleshe.
Mm.
Unajua watu wakiwa wawili wanasaidiana.
Ni kweli.
Utaweza niambia hivi nimemwongelesha vibaya ama vizuri, na wewe umuongeleshe, utaweza tusikia maneno mbili tatu.
Mhm. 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 Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Mimi sina roho mbaya na siwezi kuwa na chuki yoyote kwake.
Mhm. Mm.
Na sahii ako wapi Pauline mwenyewe?
Ako kwangu.
Kwako.
Mm.
Kwako ni wapi?
Kwangu ni hapa.
Okay.
Mm. Sasa ingia.
Tuingie basi niende nimuone.
Mm.
Yes. Tuingie tu. I hope hatuna shida yote kurecord.
Mm.
Yes. Na director, juu ya maeneo unaweza record chini kidogo because siwezi taka watu wajue tuko maeneo gani.
Mm.
Na pia unaweza record nduthi ya mtu ushikwe.
Mm.
Kweli.
Nyumba za mtu.
Na sio vizuri kuexpose mambo ya watu.
Mm.
Yes. Mm. Hodi.
Karibuni.
Asante. Oh. Pauline, habari yako? Uko salama? Okay. Mm. Nimefika mimi.
Ndio huyu Pauline amelala hapa.
Mhm. Mhm.
Mm.
Shida imekuwa gani mama?
Shida amekuwa amekunywa dawa, na hii dawa ndio alikuwa amekunywa.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Sasa nilikuwa naipeleka post.
Mhm. Police station, post.
Mm. Police station.
Mhm.
Mm.
Ulipeleka post alafu kukaendaje?
Nikaambiwa niende na hii dawa hospitali na yeye ndio ajulikane ile dawa amekunywa ndio atibiwe.
Mhm. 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 Mhm.
Mm.
Na alitibiwa?
Ametibiwa.
Okay.
Mm.
Hii ni dawa gani hebu? Mm. Naishika tu na mkono, enda kuwa na ikioga mikono.
Mm.
Ndio. Powder cockroach killing bites. Alikuambia sababu yenye ilifanya nikamfuta kazi? Alikuambia?
Aliniambia
Alikuambia ni nini?
aliniambia alikuwa anakoni.
Mm. Mhm.
Mm.
Anakon nani?
Anakoni watu.
Alikuambia exactly kile kilifanya mimi nikamfuta kazi ilikuwa nini? Unajua unaweza kuwa alikudanganya. Na ni vizuri sana mtu akiongea na mama yake anamwambia ukweli.
Mm.
Na wewe sasa mnaongea?
Tunaongeanga tu lakini hajaniambia kabisa, kwa juu najua ataniambia hivi mara hivi hivyo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Mam, nimekuja hapa sababu
Mm. Mm.
mi mtu kama ananifanyia kazi, mi sipendi kumtekeleza ama kumneglect.
Mm. Mhm. Mm.
Na huyu mwenye unaona hapa, mi nilimchukulia kama msichana, kama my sister,
Mm. Mm.
na nikampea kazi.
Ndio.
Amekuwa akiosha kwa ofisi yetu, amekuwa akishughulika, na nikamconnect na mtu mwenye alikuwa anakaa na yeye, juu alikuwa anakuja kwake after every one week, anapata ka space, anakuja kwake na anakuja pia kuona mtoto.
Mm. Eh.
Na mi kile chenye Pauline alinifanyia, mi mwenyewe hata naumia kwa roho yangu, That's why nakuuliza. Yeye alikuambia alinifanyia nini? Sababu saizi hata ako very guilty. Yeye mwenyewe hawezi ongea. Nimekuja hapa sababu siwezi taka kukua ni mimi nimebeba damu ya Pauline. Juu saizi angekunywa hiyo dawa akufe. Ingekuwa aje?
Ingekuwa na shida kwa juu.
Ingekuwa mbaya. Na nimekuja kwako sababu nakuheshimu. Wewe ni mama ya mtu ambaye nilikuwa nimeandika kazi. In fact hii kitu nilikuwa nimesema sitakuja. Mimi nilikuwa nimesema sitakuja, lakini nimekuja kwa sababu gani? Nimekuja sababu na kuheshimu na sababu siwezi taka nikuwe I'm the cause ya kifo cha nani? Chake. Unaona? Yeye alikuambia nini kilifanya nikamfuta kazi?
Kwa juu ya kukon.
Kukon nini? Alikon nani?
Kukon kampuni.
Kukon kampuni. Ni kweli alikon? Alikuambia exactly alinikon kwa nani? Because huyu anafaa kukuwa shahidi wa ule polisi mwenye anachunguzia kesi. Itakuwa lini? Date 12 December, Jesse. So we feel so bad kuemploy mtu alafu all of a sudden wewe anakuambia that ati anakunywa sumu sababu anataka mimi nimrudishe kazi. Nitamrudisha kazi sababu gani?
Kwa mimi nitaomba msamaha kwa juu ndio tegemeo lake. Sina mtu mwingine wa kumtegemea na niko na watoto wake na kibarua imekosa.
Yeye ako na watoto wangapi?
Ako na watoto wawili.
Na si aliniambia anaishi na mmoja?
Mimi ndio naishingi na mmoja.
Huyo mwingine alienda wapi?
Huyo mwingine ako na shosho ushago.
Oh, shosho yake ya bwana yake. Na sasa mam, nikuulize Mama Pauline. Uko na watoto wangapi sasa wewe?
Niko na watoto wawili.
Huyu na Kamau.
Kamau.
Huyu ndio first born.
Huyu ndio first born.
Alafu sasa Kamau. Wewe unaomba msamaha sababu ya huyu mama. Unaomba msamaha sababu ya mtu mzima mwenye ako na kitambulisho, mtu mwenye ako na kila kitu, yani mtu mwenye ako anaweza jitetea mwenyewe, anaweza sema nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mam, hizi kazi zenye tunazipata saizi, tunapata kazi kwa ugumu sana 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 sana. Ni kweli? Tunapata kazi kwa ugumu sana. Na wakati alipata kazi, ulimuongelesha?
Nimuongelesha kama mtoto wangu. Lakini najua kama ni mtoto wangu, mtaongea na yeye tu. Si hata wewe uko na vitu watoto.
Ni kweli.
Mtaongea na yeye akusikize. Tena akitoka nje hujui vile anafanya. Makosa ikikuja mzazi ndio analetewa. Ndio ninaomba msamaha kwa juu ni mtoto na nitaendelea na kumuongelesha ndio atulie.
Nakupata, nakuelewa. Mamu, wewe ni mama mzuri. Na mimi sina shida na wewe. Ndio ni make steps ama before I made the steps za kuwa namfuta kazi yeye mwenyewe. Ni sababu ilifika mahali nikaona sina any other option apart from kumfuta. Unanipata mama? Nilimfuta sababu kulikuwa na sababu kubwa sana. Na all I can do right now, mimi naweza kumforgive, naweza msamehea, lakini mimi as long as namsamehea, wewe sijui ni nani mwenye unamuongelelea ilhali yeye ndio mwenye makosa. Sijui kama mimi nakosea hapa. Mimi nilimsamehea. Na mimi nikasema kwamba badala ya kufanya kazi na msaliti, mimi I will leave that person aende ajitegemee na huko. Unanipata mama? Sijui kwa nini tena ati juu amekunywa sumu unaanza kuniambia nimsamehe. Mimi nishamsamehea.
Ni kweli kama umemsamehea, lakini tu nimekuomba msamaha kwa juu sina tegemeo ingine, huyu ndio mtoto wangu, huyo mwingine ana kazi tu, ni yeye anahangaika tu hivyo. Sasa mimi kibarua imeisha na kuomba tu.
Nifanye nini? Unatakaje?
Na kuomba tu unisaidie vile utafanya umrudishe kazi.
Nimrudishe kazi. Namrudisha kazi. Mama, unajisikiza kweli? Unajisikiza? Unajisikiza wewe? Mama, unaniambia nirudishe mtu kazi, mtu mwenye alikuwa yeye mwenyewe ananibetray kwa MCA. Kwa MCA ameenda mpaka akachukua 100,000 yeye mwenyewe. Alafu anakuja kujikunywisha sumu juu anataka mimi mwenyewe nimsamehe.
Nakuomba tu msamaha. Kama wewe ni mtoto wangu, Na kuomba tu msamaha tu. Makosa hufanyika, lakini mtu anaomba msamaha. Na kuomba tu msamaha.
Msamaha utaniomba yes, lakini hapo pa kazi ndio I don't know whether I'll be doing the right thing kukuwa na nini, lakini God, I don't know where to start. I don't know. Okay, mi nakuanga na mzigo wa watu wengi sana mama. Unafaa ujue hivyo. Niko na mzigo wa watu wengi sana. Sasa shida ni moja. Mimi nataka nimsamehee without knowing. Tunasemanga hivi, mtu mwenye ashaiumwa na nyoka akiona kakamba tu hivi kamevuka kwa barabara hivi, wanga anashtuka. Mimi nimemsamehea, lakini siwezi fanya nini? Mimi siwezi mrudisha kazi kwangu. Zuka, unanielewa? Mi kazi nayo siwezi mrudisha. Muulize nilikuwa namlipa pesa ngapi? Jo huyo muulize.
Sana hawezi ongea.
Hawezi ongea na Pauline kama yeye mwenyewe anaweza jiongea, yeye mwenyewe ajiongee. Muulize. Si nimemsalimia na akasalimika?
Alikuwa ameniambia unamlipa 20,000.
20,000. Na kama namlipa 20,000. Mimi ni mtu mbaya.
Hukukuwa mbaya, hata sijaona mbaya yako. Sijaona, nimeona wewe ni mtu wa huruma sana.
Mimi sitaki kuongea na wewe. Najua anaweza ongea. Si nimemsalimia na akasalimika? Pauline, kaa chini.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.